For the public consumption. Gen Man is here.
Mashabiki wa nchini Kenya tarehe 30 na tarehe 31 mwezi March watapata nafasi ya kujumuika na mastaa mbalimbali wa kimuziki kwa hapa hapa Afrika, lakini pia local artist kupitia tamasha la Raha Fest ambalo msanii Davido kutokea nchini Nigeria ataliongoza kwenye phase ya kwanza. Hiyo itakuwa ni tarehe 30, na kuna hili ambalo limeweza kuwekwa wazi kuwa mtu ambaye yuko behind kwenye tamasha hili kubwa ama usimamiaji na uendeshwaji wa tamasha lote la Raha Fest ni mkwe wa rais wa Kenya William Ruto ambaye amefahamika kwa jina la Dr. Alexander Ezenagu. Huyu ni mkwe wa rais wa Kenya William Ruto, na imeelezwa kuwa ameharamika ama ameingia mfukoni kwa ajili ya kumlipa msanii mmoja pekee Davido kiasi cha fedha dola 600,000 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 1.5, na kujumuisha na listi ya mastaa wengine wa kimataifa kama JP Mpiana kutokea DRC, Musa Keys kutokea South Africa, King Promise kutokea Ghana na wasanii mbalimbali wa Kenya kama Otile Brown, Mejja, Mbe the Storyteller, Samidoh, Sanaipei Tande, Nadia, H the Band, Benso, Femi One na wengine. Na wamesema kuwa huyu ndiye ambaye yuko behind na tamasha la Raha Fest, huku akishirikiana na watu wachache ambao wanatokea nchini Nigeria na wakipata msaada wa chini ama mdogo na wafadhili kutoka nje ya Afrika. Lakini mkwe huyo wa rais wa Ruto ndiye ambaye ana play part kubwa kuhakikisha tamasha hili linafana pakubwa sana. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kwa nchini Kenya kumhusisha Alexander Ezenagu. Hii hapa ni SnS Mini Gen Man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.